Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, in this video, don't try to swipe up. Don't try to swipe up. First of all, guys, William Ruto has decided to confront, or he is ready to confront Mount Kenya residents. Kumbuka guys, next week William Ruto atakuwa Mount Kenya. Atakuwa Mount Kenya. And don't forget, William Ruto has decided to fire Justin Muturi. Na mwenye amereplace hiyo position ni Godfrey Ruku. And Godfrey Ruku is from Mbeere North. No, watu wangu, Mbeere North. And in this video, guys, don't try to swipe up. We want just to cover everything in this video. First of all, don't forget Godfrey Ruku made a statement kabla Justin Muturi aweze kuwa fired. Sikiza.
And to that effect, these are two principals who may be having some differences. And the differences of principles can only be solved at that level. Number two, Muturi is an elder. He's not a young man. He's an elder, and for that matter, a respected elder in the Republic of Kenya. He's a cabinet secretary, yes, but not at the same level with several cabinet secretary. He's a ranking cabinet secretary, high-ranking cabinet secretary. And at his age, there are issues which he can't be dragged into. There are issues which he can't buy because there are issues which come with age and experience. Remember, he's a retired speaker of the National Assembly for 10 years. That is not a mean achievement. Not only a retired speaker, he has also served as an Attorney General of the Republic for 2 good years. And before then, he served as a member of parliament for 10 years. This is not a gentleman who can wake up and just say anything for the sake of saying it. He is a decorated elder of the Republic of Kenya because he has Elder of the Golden Heart Award, which is only awarded by a president. So at the level of principles, we will be waiting for directions from JB and the way he sees things. But having said that, these are two principles whom we respect, Justin Muturi and William Ruto. We both respect all of them, both of them. And the differences which may be there, let them amicably solve those differences at their level, without us, who are still toddlers in matters politics, getting in between.
If at all Bwana Muturi would have attended the cabinet meeting yesterday, there would be no speculation about the said fallout between the two leaders, and they would be sorting it out amicably. The fact that he was not available for the meeting yesterday seems to exacerbate the notion that there is a serious problem.
Unaona watu wangu? So huyo ni Godfrey Ruku. It's like Godfrey Ruku alikuwa anatambua ya kwamba one day one time iwapo Justin Muturi ataweza kuwa fired ama aweze kuresign, yeye ata occupy hiyo position. Unaona watu wangu? And nilikwambia guys, ukiona vyaelea jua vimeundwa. So hizi vitu zilikuwa zinatokota. And now you need to understand that Raila Odinga is controlling William Samoei Arap Ruto, or Raila Odinga is controlling this government. Believe me or not. Because ukiangalia, even now ukiangalia ile replacement ama reshuffle ambayo inajaribu kufanyika pale kwa cabinet. Don't forget that Raila Amolo Odinga's people ndo wanaendelea kuwa replaced pale. And now, why do you think William Ruto has decided to fire Justin Muturi? First of all, William Ruto ako tayari ku confront Mount Kenya residents because guys, wakati ambapo William Ruto alikuwa na impeach Rigathi Gachagua, William Ruto believed that Mount Kenya residents watajam for only 2 months. Then hao watu watarejea kwa normal positions. But the truth of the matter is that Rigathi Gachagua baada ya kuweza kuwa impeached, he decided to sustain kwamba William Ruto must go. And now William Ruto has realized that Rigathi Gachagua anampiga vita and the mountain has already gone. Unaona watu wangu? And that's why unaona in this video we are going to listen to Mount Kenya residents. They are now confronting William Ruto baada ya kumimpeach Rigathi Gachagua na baada ya Justin Muturi kuja kipicture, kuja mbele ya Rais William Ruto confronting him kwamba hii mambo ya abduction haiko sawa na ako ndani ya serikali. So hiyo ndio kitu kiliweza kukwaza William Samoei Arap Ruto. So guys, kabla tuendelee, ensure my like video kama kawaida. I have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments unaenda kuchukua kulike hii video, acha Mungu aweze kuonekana na kupigania, kutetee kwa kila jambo ambalo unajaribu kulifanya kwa minajili ya kufanikiwa hapa nchini Kenya. Wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza mkiwa TikTok ama YouTube, ensure mna subscribe na mnanifollow ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, kumbuka kabla Justin Muturi aweze kuwa fired by William Samoei Arap Ruto, don't forget Justin Muturi alikuwa ready kila siku na kila saa. Sikiza.
To the UN headquarters, you are the Attorney General, the President's chief legal advisor.
Indeed. Absolutely.
And these things have not stopped yet. No stoppage to these abductions, extrajudicial killings. Why then just offer your resignation?
You know, Ayub, I consider it morally wrong for me to resign, yeah, because I am speaking about constitutionalism. I am speaking against what we as Kenya Kwanza, when we campaigned, promised Kenyans would never happen at our watch. And therefore, resignation for me would be an act of cowardice.
Yeah.
People wonder, what kind of person is this one who sees a problem, doesn't speak about it, and merely walks away? It will look very cowardly on my part.
Unaona watu wangu? And William Ruto wakati ambapo anaenda kufire mtu lazima atuambia kwamba alikuwa incompetent.
There is absolutely no reason. And I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. I now have a very competent lady, and I can assure you that the issues of work will be sorted out in a matter of months. I also
And don't forget, Kenyans are mocking William Ruto, saying that he is the one who is incompetent. Unaona watu wangu? Sikiza.
Just say, bring it on, eh? At my age, I'm not the kind of person to respond to some. Some of it is really very perfunctory statement made by fairly inexperienced politicians. I think they are not worthy my response. So if anybody thinks that I don't know what I'm doing, then they are up for a rude shock.
Hey guys, guys, guys. I think it's boiling nicely. It is really boiling nicely because now Muturi amerespond back to Ruto. Many people in the same government and they are responding back. Now Muturi amerespond back about that claim ya kwamba he was incompetent AG. Na sasa anasema, anaambia Ruto ya kwamba he wasn't incompetent according to Waqf Act number 8 of 2022 did not include the provision of the Muslim Fund. So hangeweza kudisband hizo pesa za Muslim because haikuwa included. Na Ruto anajua hivyo. It's boiling nicely. It's boiling nicely. Respond ya government to government. Na watu wako kwa government and they are just responding to each other. The other day ilikuwa Raila na Ruto. Sasa ni Ruto na Muturi. Yaani si Ruto tu ufanye kazi, wachana na hizi vitu za kujibizana, sijui nini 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 nini. Yaani tuheshima tudogo tudogo tu yani.
But anyway, it's boiling nicely.
We jana baada ya ile nini majibizano ya Muturi, unakumbuka jana president akiwa na nini na hiyo mkutano na watu Waislamu alisema Muturi ndiye amekuwa the most incompetent attorney general, na yeye Muturi usiku akaamua kuinject, akasema venye Waislamu mlikuwa mnaambiwa hiyo ilikuwa uongo. So ni kama Kasongo ameumwa na hiyo jambo ya kusema alikuwa kaogo. Sasa leo amemfukuza kazi. Hiyo ndio breaking news sasa naona saa hizi kuwa Justin Muturi amekuwa waziri kwa hii serikali, amefukuzwa kazi. Na kuongea ukweli, wamekuwa wakibizana for some times. Because Muturi alikuwa na claim kuwa serikali ilihusika sana kuabduct mtoto wake ambaye alikuwa kwa na saa hizo babake alikuwa ni waziri ama ni attorney general. So akasema DCI na NIS walishikana waka abduct mtoto wake. So hiyo ilimuuma sana, akaanza kupiga serikali ambayo anafanyia kazi. So breaking news kuwa saa hizi Justin Muturi ameambiwa aende nyumbani, aondoke kwa serikali, aende akapige serikali akiwa opposition.
Unaona watu wangu, don't forget William Ruto anaenda Mount Kenya. And William Ruto, I know William Ruto, yale mambo ambayo yaliweza kufanyika pale Isiolo, William Ruto is going to face a lot more than that. Sikiza.
So guys, he, sijui kama mmeona. Lakini woi guy, wamefuta Muturi. Although it took them long enough. Ni kama patience imeanza kugrow. It has taken them long enough. Anyway, tumewekewa Aden Duale hell. These are the same people who are still saying that Moi is the president. Monkeypox inaweza kuja tudungwe vaccine ya corona. I'm just saying. I'm just saying. Nikuangalia the trend across the period. Anyway, a change is as better as a rest. Guy, hii ni nchi kweli tunaishi ama ni jikoni? It's giving kitchen management. Unaona vile mamako tu anaweza sema, hiyo kikombe haitakuwa inakaa hapo, mtakuwa mnaiweka pale. Na hii ndio sufuria ya ugali, hii sufuria isipikiwe kitu ingine.
Let me analyze to you Kenyans why Ruto made the reshuffles that he has made in the cabinet. Number one, ikuwe kwa akili yako that Ruto has never reshuffled the cabinet for the sake of service delivery to mwananchi wa kawaida. Either inakuwaga he's a dealer all because of politics. Hizo vitu mbili. Number one, why did he take the wife to the late Baringo Senator Cheptumo as a cabinet secretary? Because people of Baringo wengine walikuwa wamemwambia hiyo muhula imebaki, they will vote for Cheptumo's wife to lead them kama senator, amalizie kwenye Cheptumo angemaliza mwenye alikufa. But Ruto kwa sababu ya siasa anajua if Cheptumo's wife goes to the ballot, he will be weak and he will be defeated by a guy called Gideon Moi in Baringo. So anatoa the wife to Cheptumo, amweke kwa cabinet, ndio atafute a very strong person mwenye anadhani strong huko Baringo, amweke ashindane na Gideon, aone kama bado ako na watu huko Baringo. Hajaweka huyo bibi ya Cheptumo because atiende agenda a deal na mambo ya Kenya au service delivery. No, Ruto is just looking at that seat of the Senate. Mtu mwenye anaweza pata strong that woman mwenye anaweza shinda Gideon Moi. That is the only reason. Number two, kwa nini anatoa mtu MP, a guy called Ruku huko Embu, anamuweka kama cabinet secretary na kuna watu wengine huko Embu ambao wamesoma? Ruto is creating a by-election in Mount Kenya region yenye anaona like possibly hapo Mount Kenya East, Tharaka Nithi, Embu hapo akifanya akijitahidi kidogo anaweza win. So he's creating a by-election pale Embu ndio aone akijitahidi na pesa na machinery, akiweza kuchukua hiyo seat, atapass information to the rest of the Mount Kenya that he still has Mount Kenya. So usidhani amechukua huyo Ruku akamweka cabinet secretary akamtoa MP ati kwa sababu that guy can perform. No! Ruto anataka kujipima na watu wa Mount Kenya kama bado anaweza mchagua through Embu, na ameona that is the easiest route. Hapo akijipanga vizuri, maybe he can retain that seat with money, with influence, everything, because even of Kindiki.
That is the reason he have taken that Ruku. Nothing else. Kwa nini amerudisha Duale kwa Ministry of Health? Kwa sababu ya deals. Penye wamefika saa hii, these people, they just want to make money and just go. Are we together? Muangalie Ruto reshuffles in two things. Anything that Ruto does, munaangalia in two things. Either deals ama siasa. Nothing more.
Sasa Duale ni anajua na health anyway. Enyewe unajua like there before shule mpaka hizi ma questions za ministry zilikuwa zinakujanga kwa class, unaulizwa president ni nani hivyo. Sasa hii mtu hii akiulizwa ministry yote kuna jibu anaweza fanya kweli? Anaweza jibu? Cause wanafanya reshuffle each and every day now and then. Enyewe government bado ijasettle, bado ijasettle. Haya, na unaona anakuja tu kwa mlima, nikaa tu ana provoke mlima tu surely. Muturi ameenda okay, tungoje.
We, jana baada ya ile nini majibizano ya Muturi, unakumbuka jana president akiwa na nini na hiyo mkutano na watu Waislamu alisema Muturi ndiye amekuwa the most incompetent attorney general, na yeye Muturi usiku akaamua kuinject, akasema venye Waislamu mlikuwa mnaambiwa hiyo ilikuwa uongo. So ni kama Kasongo ameumwa na hiyo jambo ya kusema alikuwa kaogo. Sasa leo amemfukuza kazi. Hiyo ndio breaking news sasa naona saa hizi kuwa Justin Muturi amekuwa waziri kwa hii serikali, amefukuzwa kazi. Na kuongea ukweli, wamekuwa wakibizana for some times. Cause Muturi alikuwa na claim kuwa serikali ilihusika sana kuabduct mtoto wake ambaye alikuwa kwa na saa hizo babake alikuwa ni waziri ama ni attorney general. So akasema DCI na NIS walishikana waka abduct mtoto wake. So hiyo ilimuuma sana, akaanza kupiga serikali ambayo anafanyia kazi. So breaking news kuwa saa hizi Justin Muturi ameambiwa aende nyumbani, aondoke kwa serikali, aende akapige serikali akiwa opposition.
Now, as it was expected, CS Public Service JB Muturi fired. I don't think ni surprise. Kila mtu ile majibizano imekuwa hapa na pale, hapa na pale, was expecting this to happen. Yeah. So finally, Mr. Kasongo has decided that huyu jamaa amtoe na akamreplace na another person from, I think from the same area. It's an MP, Geoffrey Ruku. Huyo ndiye sasa public service CS. Na things are boiling good. Things are boiling good. I think now safari ya Mlima itakuwa nzuri. Itakuwa nzuri kwa jamaa wetu. Atatembea mzuri, aende a launch the new CS. Yeah. The new public service CS. Hiyo ndio ile project ambayo itaenda kulaunchiwa, I think Embu. So watu wa Embu, there it is. Cha tungoje. Ai. Mtu ujikoroga. Mtu ujikoroga. Bye.
Yes, good afternoon, guys. So, President William Samoei Ruto has sacked JB Muturi and appointed Mbeere North MP as his replacement. Oh, my friend, I don't trust this process. Hii ni the wider process ya kugawanya Mount Kenya. So the plan about Mount Kenya is very simple. In every one or two counties kutakuwa na chama, na hiyo chama itakuwa inaegemea upande wa mwananchi. Then hiyo chama itatumika kugawanya kura za Mount Kenya in 2027.
So hizi sacking mnaona kidogo kidogo, sijui nani Ndindi Nyoro anayesimamia Murang'a, then unapata sasa kuna JB Muturi asimamie Embu because that place is very hostile. Then unapata sasa kuna mwingine Kindiki ako huko Meru, na utapata kuna mwingine ataplantiwa in parts of Nyandarua and Nyeri. Eh? So kazi ya Ruto sasa ni kupanga kugawanya Mount Kenya. Sisemi Mount Kenya isigawanywe because we are in for Kenya for Kenya. We don't care how Mount Kenya will be. What we care about is that Ruto must go. Hiyo ndio kitu mimi nawaelezea wa Kenya. In these guys, wao wote wote ni wakora. Wako in the wider plan ya kurudisha Ruto as the president. Eh? So tusidanganywe, tusidanganywe wasee.
Sincerely, wale watu ambao wanasemaga huwa tunaonea Ruto. Does Ruto listen to himself? Yaani akikosana na mtu yeyote, he must go to the public kusema huyo mtu venye alikuwa incompetent. Alianza na Inspector General of Police. Yeye mwenyewe ndiye alichagua Koome akuwe Inspector General of Police. Time alifuta Koome akamlazimisha resign, alienda public kusema we had a very incompetent IG of police. Na ni yeye mwenyewe personally alikuwa amechagua Koome to be IG of police. Akachagua Gachagua akuwe running mate wake. Time walikosana akamuimpeach, alizunguka the entire country akisema he had a very incompetent deputy president and a very tribal deputy president. Na ni yeye personally alimchagua. Tukakuwa na mawaziri akina Aisha Jumwa wenye walifutwa. Akakuja kuambia Wakenya kule Nyandarua, in fact he was in Ndaragwa, that he had very incompetent cabinet secretaries and that's why he was not performing. Na ni yeye personally aliwavet na akawachagua. Sasa jana ameambia Waislamu that alikuwa na a very incompetent Attorney General Muturi, hakuwa anajua kazi anafanya. Yeye mwenyewe personally ndiye alichagua Muturi akuwe AG. Na huyo incompetent AG Muturi, badala ampeleke nyumbani, akampeleka akuwe waziri CS a public service. So I usually ask Kenyans, you must be a fool to think all those people are incompetent. The biggest incompetent person we have ni Ruto. Na sijui kama akiongea hivyo jamaa anaenda kwa kioo anajiangalia, anajiuliza mimi ndio naongea hizo vitu. Hawa watu wote incompetent mimi ndio nilikuwa nimewachagua. Because as a president kuna vitu zingine uongeagi. Mkikosana na watu, stop going around saying they were incompetent na wewe ulikuwa umewachagua. Nyamaza. Just nyamaza, jaribu kunyamaza. Fanya mambo kama umenyamaza. Not going around, oh tumekosana, huyu alikuwa incompetent, he was tribal. Oh, huyu alikuwa incompetent, nilikuwa na cabinet incompetent. Nani alikuwa amechagua watu wote if not you? Ai, yawa. Wisdom. Kidogo tu.
Hey guys. So finally ashafire Muturi. Muturi after ame reply ndio huyo ashaenda home. But sasa ile kitu inanishangaza ni eti ashafanya some few reshuffle. Like sasa Duale amempeleka kwa health. Sasa Duale ni anajua na health anyway. Enyewe unajua like there before shule mpaka hizi ma questions za ministry zilikuwa zinakujanga kwa class, unaulizwa president ni nani hivyo. Sasa hii mtu akiulizwa ministry yote kuna jibu anaweza fanya kweli? Anaweza jibu? Cause wanafanya reshuffle each and every day now and then. Enyewe government bado haijasettle, bado haijasettle. Haya, unaona anakuja tu kwa mlima, nikaa tu ana provoke mlima tu surely. Muturi ameenda. Okay, tungoje.
Kasongo.